Baba anaongea, nyamaza.
Songa nyuma.
Baba anaongea bwana.
Songa nyuma.
Hapo iko sawa.
Hapo.
Baba anaongea, nyamaza.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Machungwa. Mimi ni mjumbe wa eneo hili la Jacaranda na mnanijua. Hata kwa TV mnaniona. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nasema, mumesema hiyo, mumesema nini wa Kenya walikuwa wanapanda miti jana. Na ingine ya pili mnasema Papa Raila Amolo Odinga ameongea Homa Bay, hiyo inamaanisha ya kwamba kutakuwa na maandamano. Hiyo naongea ni namba 3. Kuhusu upandaji wa miti iko namba 3, hiyo ingine iko namba 4. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nasema namna hii. Mambo ya kutuambia ati mumepanda miti na Wakenya wanaendelea kulia, hiyo mimi naweza sema ni mambo ya upuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata tukienda kwa supermarket saa hii kila kitu imepanda. Unga imepanda, mahindi imepanda, ndizi imepanda, hata miwa kutoka nyumbani huko Kisumu imepanda, ile inakuja hapa Nairobi. Kwa hivyo hamwezi kutuelezea ya kwamba ati muende kupanda miti, kwani watu wanakula miti ama watu wanakulanga nini? Wanakula ugali. Kwa hivyo hiyo ndio maana mimi nimeangalia, nimeongea, hiyo ni mambo ya upuzi. Hiyo mimi siwezi ongelea kuhusu na sitaki kutaja hiyo, kwa maana mliimba kwa barabara mkitoa manguo mkituambia ya kwamba ati si uchawi ni maombi. Basi wacha maombi hiyo yao ifanye kazi yao, na hiyo ni mambo ya UDA. Na sisi wana ODM, sisi hatuko hapo. Sisi ule mtu tunaangalia ni Papa Raila Amolo Odinga, rais wangu kuanzia 2022 mpaka 2027. Hiyo kitu peke yake ndio mimi naongelea. Papa Raila Amolo Odinga, mimi nimesimama mbele ya Jacaranda, bunge la mwananchi, ambapo watu wananiangalia kwa media nikiongea, na papa wewe mwenyewe uniangalie. Ile kitu mimi nakwambia ndio hii. Ambia Mama Ida atengeneze uji ukunywe, ukae kwa compound yako baba. Fagia compound yako salama salameni, ukae utulie, uwache ndugu wa Yesu Kristo afanye kazi. Kwa hivyo papa, mi naomba na unisikize Papa Raila Amolo Odinga, mi naomba unisikize tena, usitoke nje na usiende kuongea chochote. Wewe walikuwa nakutukana, wanakuambia papa pia box pondo, wakakwambia pia box Siaya. Mbona sasa waongee pia box mafuta ya taa? Ndiye naenda kuongeza leo usiku. Mbona waongee pia box waru? Waru ndio imepanda. Kwa hivyo papa, mimi na request kwako. Mimi ni mwana ODM kutoka mwaka 2005 mpaka saa hii. Kwa hivyo yale maneno nakupea ni mawili tu na unisikize papa. Kwa hivyo kuanzia leo sisi wa Kenya hatuhitaji maandamano. Ile kitu tunahitaji, tunataka kuangalia vile ndugu ya Yesu Kristo anafanya na watu wa UDA kazi. Maneno ngine naongezea hapo. Kuna mjumbe anasimamia Parliamentary Select Committee ya Finance. Huyu mbunge ni wa Moro. Nimemsikiza leo asubuhi akiongea vitu ya upuzi. Anasema ati mafuta ya taa ikiongeza, ati ya kwamba wao waliagree kutoka kitambo, ati mafuta ikiongeza kazi itaendelea. Nyinyi endeleeni kazi yenu huko. Usiende kusimama Citizen hapo kutuongelesha vitu za upuzi. Unaenda kutuambia ati biashara ya Wakenya wengine itaendelea na Wakenya wengine wanaendelea kulia njaa. Hiyo ndio mimi naangalia naona hiyo ni vitu ya upuzi mnatuambia. Ule mbunge wa Moro simjui jina mimi. Naenda mumwangalie nyinyi mumuone. Kwa hivyo hiyo ndio kitu mimi naangalia naona hizo ni vitu za upuzi sisi tunachezewa. Sisi ni watu wazima bwana. Ona vile wazazi wanaenda kulia. Januari sukuru inafunguliwa. Sukuru fees imeongeza. Yaani miti ndio wanatuambia miti ni chakula. Hiyo ni vitu ya ujinga. Sisi tutakuja kusimama hapa pale mtu aanze kuongea vitu ya ujinga na Wakenya wengine wanaendelea kulia hapa. Kwa hivyo hiyo ndio mimi nini nasema mambo ya upuzi sisi hatutaki. Sisi ni watu wa Azimio. Wacha tuendelee kulia. Na sisi tumezoea maisha ngumu. Mimi nimetoka kwa kijiji.
Ongelesha leaders wa Kisii wenye wameingia UDA, waongeleshe.
Waachana mambo ya Wakisii. Wakisii ni watu watumbavu. Au waachane, mimi sina haja nao. Na mimi ukoo yangu ni kutoka Ujaluoni. Niliwaambia hiyo kitu hapa siku nyingine. Mimi ni Mjaluo bwana, sio Mkisii. Mkisii hapo nimelelewa huko. Kwa hivyo mimi naomba ule mbunge, ile kitu mimi nilikuwa namalizia. Wewe ule mbunge wewe.
Ule mbunge wa Molo wewe, Wakenya wanalia juu yenu. Wakenya wanalia juu yenu bwana. Na wacha nimalizie hapo. Asanteni sana. Mungu alinde Jacaranda, Mungu alinde wabunge wetu hapa. Tuendelee kuwa hapa hivyo namna hii, na mimi naona tunaendelea kusonga mbele. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwalinda.